Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. DC amekuja kutusanua baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha ambayo imeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz picha hiyo ameipiga akiwa kitandani huku akiwa amezungukwa na dola. Lakini DC amekuja na kudai akisema kwamba dola hizo ni fake, yani pesa ambayo Diamond Platnumz imemzunguka kama ambavyo unaitazama kwenye picha hiyo hapo ni fake. DC nafikiri amekerwa sana na kitendo hiki cha Diamond Platnumz kujaribu kuonyesha utajiri wake ambao anaumiliki, kujaribu kuonyesha mafanikio yake. Sasa DC yeye ameposti picha hiyo hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, picha ya Diamond Platnumz, na amekuja akaandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasomeka hivi: ukiona msanii anachukua pesa feki anapiga nazo picha, ujue ndo mwisho wake unakaribia. Haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, yuko wapi noni? Ukimwona mtu au msanii anachukua pesa feki anapiga nazo picha, ujue mwisho wake umekaribia. Haya mambo DC anakuambia kwamba haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, yuko wapi sasa hivi? Akamalizia kwa kusema ya kwamba ulimbukeni ni nini? Ulimbukeni ni nini? Dash dash. Jibu lako lianze na neno Mwambino. Atakayepatia atapata shilingi 100,000 kutoka kwa DC Mwijaku. Moja kati ya ahadi ambayo ameiahidi DC, anakuambia kwamba ulimbukeni ni nini? Nenda kwenye ukurasa wa DC Mwijaku ukajibu, je, ulimbukeni ni nini? Unaweza kujipatia kitita cha shilingi 100,000. Lakini mashabiki mbalimbali baada ya ujumbe huo wa Mwijaku kudai ya kwamba ukiona msanii anapiga picha na pesa feki ujue mwisho wake umekaribia, walikuja kuandika maoni yao haya hapa. Hebu acha tuendelee kuyanukuu. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe inakuhusu nini? Mbona wewe una gorofa modo kama Maria Rosa na hatujazungumza? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dawa ya wanaume wenye matako ni makubwa, lakini Diamond inabidi aje atoe posa kwa mama yako Mwenda akuchukue aweze kuishi na wewe bila kumtaja, naona huliziki kabisa. Oh, kaka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua mwisho wa watu, kwani wewe ni Mungu? Unaufahamu mwisho wa watu, kwani wewe umekuwa ni Mungu? Akuchukue awezi kuishi bila wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tangu useme mwisho wake umefika na haufikagi tu, acha wewe hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kisha ukipata shida uanze mbio kumkimbilia Diamond Platnumz. Wewe Mwijaku ni mbwa tu, kazi ni kubweka matokoni mwa mbwa wenzako kina Harmonize na wengine. Diamond ndo kiboko ya yenu nyote. Kaeka emoji za kunyosha mikono, kaeka emoji za fire, hamumuwezi hata kuwa dawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulimbukeni ni namna ya kuishi kwa kufurahisha watu ambao ukipotea hawana muda na wewe. Ulimbukeni ni namna ya kuishi kufurahisha watu ambao hawana time na wewe. Ukipotea hawana muda kabisa na wewe. Wewe DC Mwijaku ndo limbukeni, kwamba wewe DC Mwijaku ndo limbukeni, sio Diamond Platnumz kama ambavyo DC amekuwa akifikiri. Huyo jamaa humwezi, funga bakuli lako wewe, pambana na kina Doto Magari, kwamba Diamond Platnumz humwezi. Funga bakuli lako, endelea kupambana na kina Doto Magari. Mwambino kashadondoka, ni mshamba sasa hivi, kazi kuimba makelele tu na wenzake. Wanatumia akili, tunapata mziki mzuri. Mwijaku. DC anasema ukweli, alafu kuna miwatu ina DC, kwamba DC anazungumza ukweli, alafu kuna watu ambao wamekuwa wakidisi kuhusiana na hiki ambacho anakizungumza kwamba Diamond Platnumz ni limbukeni. Ukimwona mtu anachukua pesa feki anapiga nazo picha, ujue huo ni mwisho wake. Haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, sasa hivi yuko wapi? Hebu dondosha maoni yako hapo chini.